Godfrey Kilumile, mimi ni mkuu wa sehemu ya leseni za biashara katika idara ya leseni iliyopo kwenye wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. BRELA kama wakala ya serikali ina jukumu la usajili wa makampuni na utoaji wa leseni za biashara za daraja A na usajili wa leseni za viwanda. Kama BRELA katika kutekeleza majukumu yake ina jukumu pia la kutoa elimu kwa jamii kwa ajili ya huduma ambazo inazitoa, lakini pia kuwafundisha maafisa biashara na watumishi wengine wa serikali katika utoaji wa huduma kwa jamii ambayo tunaitumikia. Sisi kama BRELA baada ya kugundua kwamba maafisa biashara ndio wapo karibu zaidi na wafanyabiashara na wananchi, tukaona ni muhimu kufanya mafunzo kwa ajili ya kupitia na kujifunza kuhusu sheria ambayo wanaisimamia ambayo ni sheria ya leseni za biashara namba 208. Sheria hii ndio inayojihusisha na utoaji wa leseni zote za biashara nchini, na katika sheria hiyo kuna makundi ya leseni za kundi A ambazo ni biashara za kimataifa na kitaifa na kundi B ambazo ni biashara zisizo za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo maafisa biashara hawa wapo nchi nzima na wapo karibu na wananchi. Katika kufanya hili katika mwaka wa fedha 2021/22 tulijipanga moja ya kazi ni kufanya mafunzo hayo. Tumeshafanya mafunzo katika mikoa zaidi ya 18 kwa mwaka huu 2021/22, na hii ndio mikoa ya mwisho ambayo tunaifanya. Sasa tunafikisha mikoa 22 ambayo tumeifanyia, na tumefanya mafunzo haya kwa kanda mbalimbali. Tumeanza mafunzo haya Dodoma tukishirikisha mikoa mitatu wa Dodoma, Morogoro na Singida. Tumeenda Mbeya tukishirikisha mkoa wa Mbeya, Rukwa na Songwe. Tumeenda kufanya Tabora tukishirikisha mikoa ya Kigoma, mikoa ya Tabora, Katavi na Shinyanga. Tumefanya Mwanza ikiwa na mikoa mitano wa Mara, Mwanza, Kagera, Simiyu na Geita. Na sasa tumemalizia mwaka huu katika kanda hii ambayo tumefanyia Kibaha ikishirikisha mikoa minne ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Mtwara na Lindi. Kwa ujumla wake kuna zaidi ya maafisa biashara 300 ambao wameshapata elimu hii mpaka sasa. Kwa nini tunafanya mafunzo haya? Kama nilivyosema, tunafanya haya ili kuwajengea uwezo maafisa biashara wetu waweze kuwatumikia vizuri wafanyabiashara na jamii ambayo tunawahudumia. Na katika kufanya mafunzo hapa mkoani Pwani, tumeona kuja katika eneo hili la uwekezaji la Sino Kibaha ni kwa ajili ya kuwafanya maafisa biashara kwanza waweze kutambua juhudi zinazofanywa na serikali katika kuwekeza maeneo ya viwanda. Mheshimiwa Rais anahangaika sana kwa ajili ya kuhakikisha anapata wawekezaji ili tuweze kuwa na viwanda vingi, tuweze kuwa na ajira nyingi, tuweze kuwa na walipa kodi wengi. Tukasema maafisa biashara hawa waweze kufika kwenye eneo hili, waweze kutambua juhudi ambazo zipo, lakini pia waweze kujifunza namna gani kuweza kutengeneza fursa za uwekezaji katika maeneo ambako wanatoka. Tunaamini baada ya kutoka hapa watakuja na mipango mkakati kwenye kila halmashauri ambako afisa biashara anatoka kwa ajili ya kutenga maeneo ya uwekezaji, kwa ajili ya kutenga maeneo ya viwanda na namna bora ya kuwahudumia wafanyabiashara ambao wao ndio wanawahudumia. Kwa hiyo tunaamini mafunzo haya na kufika eneo hili itaenda kuwapanua uelewa, lakini pia itawaongezea ile nguvu ya kuweza kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kwenda na mlengo wa rais ambao anataka kuona Tanzania ikibadilika, Tanzania ikikua. Katika ufunguzi, mkuu wa mkoa alieleza vizuri kwamba Tanzania inategemea makubwa kutoka kwa maafisa biashara. Kwa hiyo haya yataenda kuwainua waone yale mategemeo ambayo serikali inayo kwao, basi nao wana deni la kuweza kuitumikia na kuweza kutimiza wajibu wao kwa wakati. Na afisa mtendaji mkuu wa BRELA anawekeza fedha nyingi kwa ajili ya kufanya mafunzo ili watoa huduma maafisa biashara waweze kuwa na elimu ya kutosha na tuweze kutoa huduma kwa jamii kwa kiwango cha hali ya juu.
Mhegele, afisa biashara kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoa wa Mtwara. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo ametuandalia BRELA. Tuko maafisa biashara wa mikoa minne, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana BRELA kwa mafunzo haya kwa kutujengea uwezo sisi maafisa biashara, kwa maana imekuwa fursa kwetu kutubadilisha na kufanya tufanye kazi zetu katika ubora zaidi. Katika mafunzo haya tuliyopewa, tumefundishwa sheria, kanuni mbalimbali za leseni za biashara. Pia tumepata fursa ya kubadilishana mawazo kwa sisi maafisa biashara. Pia tulikuwa na viongozi kutoka watu wa wizara, watu wa BRELA wenyewe, pia TAMISEMI. Kwetu ni kitu kizuri, na pamoja na mafunzo hayo pia BRELA wametuleta eneo la Kwala Kibaha, ambapo hapa kuna mradi wa viwanda, kuna Sino Industrial area, sehemu ambapo kuna fursa nyingi sana za uwekezaji. Tumeambiwa hapa vinakadiriwa kujengwa viwanda takriban 200, kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi maafisa biashara, kwa maana tunaona fursa mbalimbali za uwekezaji. Pia tukitoka hapa ni kazi yetu sasa sisi maafisa biashara kwenda kutangaza hizi fursa zilizopo kwa ajili kwa wafanyabiashara na wawekezaji ili tuzidi kukuza uchumi na pato la taifa letu. Tunashukuru sana BRELA kwa mafunzo haya. Mimi kama Janet, afisa biashara manispaa, kupitia mafunzo haya naona kabisa nakuwa bora na niongeza ufanisi katika majukumu yangu ya kazi. Nashukuru sana BRELA.
Mi kwa jina naitwa Hassani Pongwa, ni afisa biashara wa wilaya ya au wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, kwa maana nyingine kwamba ni afisa biashara mkuu pale. Tunashukuru kwamba tulipata mwaliko wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kupitia wakala wa leseni za biashara na usajili BRELA, kwamba wameandaa mpango mithili ya kikao kazi kwamba waje watu busti au watupe elimu ambayo itakayotuwezesha kwamba tuweze kutekeleza majukumu yetu kulingana na wakati, manake dunia inakwenda ikibadilika. Kwa kweli tunashukuru. Tumetoka tulikotoka mikoa minne, kwamba kuna wenzetu wametoka Lindi, kuna waliotoka Mtwara, waliotoka Pwani na sisi wa Dar es Salaam. Wote tumekutana Kibaha, hapo anaita Kibaha maili moja, kwenye ukumbi wa wauguzi na wakunga. Tumekaa pale toka tarehe 27 kwa maana mpaka tarehe 20 mpaka tarehe 1 mwezi Julai, 27 Juni, 1 Julai. Kwa kweli lazima kwanza tuanze tuwashukuru BRELA na tumshukuru katibu mkuu wa hii taasisi ambayo ni katibu mkuu wa BRELA. Lakini pia tumshukuru mkuu wa mkoa wa Pwani ndugu yetu Abubakari Kunenge, ambaye yeye alipewa heshima na katibu mkuu kwamba aje atufungulie mafunzo tupate baraka zake. Amefanya hivyo. Mengi ametuasa kuhusiana na muono na fikra za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia juu ya ukuzaji wa uchumi, kuitoa Tanzania mahali ilipo sasa na kuipeleka katika uchumi wa kati endelevu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tumepata, mkuu wa mkoa ametuelezea vision nyingi tu ambazo Mama Samia au Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye angependa sisi kama wasaidizi wake tuzisimamie, na tumezipokea kwa mikono miwili. Lakini wakati wa mafunzo, mbali na kupata kupitishwa au kupata maboresho katika sheria za utoaji wa leseni, lakini pia tumeimarishwa juu ya zana nzima ya utoaji huduma. So utoaji huduma tu kwamba wanasema easy doing business, kwamba wenzetu watakaokuja kuwekeza kutoka nchi nyingine kuja Tanzania basi wasione tabu kwamba tukawa tuna muda mrefu mlolongo wa kuwapa huduma, wapate huduma kwa muda mfupi, kama ni vibali, kama ni leseni, kama ni ardhi na vitu vingine ndani ya muda mfupi. Kwa maana hiyo, kingine pia tunashukuru, hatukujua kabisa kwamba kuna mradi unaitwa Sino Tan Industrial Park ambao uko hapa Vigwaza, ambao ndani yake una mradi wenye fezi mbili kwa ajili ya kujenga au kutengeneza maeneo ambayo yatawawezesha wawekezaji kuja kuwekeza hapa. Kwa kweli tunashukuru, tulikuwa tukipita barabarani huko Vigwaza hatukujua kazi kubwa inayofanywa na serikali katika eneo hili chini ya huyu mwekezaji wa Sino Tan Industrial Park. Tunashukuru kwa kweli, tumejifunza na tumepata moyo kwamba tupo kwenye karne ambayo ni lazima tufanye kazi usiku na mchana ili tufike hapo ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano anataka tufike.
Halmashauri, ni afisa biashara kutoka halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Kwa cheo cha muundo mimi ni afisa biashara mkuu daraja la pili. Kwa cheo cha madaraka mimi ni afisa biashara wa wilaya. Mbili katika kazi ya afisa biashara Nimefanya katika halmashauri ya wilaya Korogwe, nimefanya manispaa Kinondoni miaka 18, niko Ruangwa sasa hivi mwaka mmoja na nusu, lakini tulikuwa hatujawahi kupata mafunzo haya ambayo wametuandalia BRELA. BRELA ametuandalia mafunzo ya kuhusu sheria na kanuni za leseni za biashara, lakini kama haitoshi vile wametuleta katika eneo la Sino Kibaha ambao patajenga viwanda vya kisasa na one stop center ambayo itakuwa inahudumia wafanyabiashara, watu wenye viwanda wote wakati mmoja, yani kwamba kila taasisi ya serikali itakuwa katika sehemu moja. Imetusaidia vile vile sisi kama maafisa biashara, especially maafisa biashara ambao wanatoka mikoani. Wengi walikuwa kanuni na sheria za leseni walikuwa hawajai kupata orientation yoyote. Kwa hiyo kwa mafunzo haya ambayo BRELA ametuletea yametusaidia sana, na vile vile huko tunaporudi kwenye halmashauri zetu itatusaidia kupractice na kuhudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Ambalo litakuwa na viwanda zaidi ya 200. Na hivyo viwanda vitaendelezwa kwa maana ya phase mbili. Phase ya kwanza itakuwa na roti ya kila phase itakuwa na sehemu tofauti tofauti kama ambavyo tunaona kwenye video. Muda wa mradi tunategemea kwenye phase ya kwanza tutafanya kwa miaka miwili, miezi 24. Lakini baada ya hapo tena phase ya pili tunaenda miezi 24 mingine ambayo ni miaka miwili. Kwa jumla ya mradi huu utaisha kwa muda wa miaka 4. Lakini gharama ya mradi kwa maana ya phase 1 inategemea kuwa dola milioni 150. Lakini kwa ujumla kabisa mradi wote mpaka unaisha itakuwa ni dola bilioni 3. Sawa? Kwa hiyo tutakuwa na viwanda hivyo zaidi ya 200. Lakini tunategemea lengo la uwekezaji huu tunategemea kwamba itatengeneza ajira kwa watu, lakini pia tunategemea huu uwekezaji ambao tumeweka hapa, ambao unawekwa hapa, utasaidia pia kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania, kama sera ya serikali ambayo inasema kupitia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan